ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا.
Wazazi wawili. Undhuru ibadallah fi a'zam alhuquq ala wa huwa at-tauhid. Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam wakafatanisha haki ya wazazi wawili. Na hivi sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataja dhambi kubwa ambalo kwamba halina mfano ibadallah. Angalia dhambi linalofuatia dhambi gani? Fa fi sahih min hadithi Abi Bakra radiyallahu anhu wa arda qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala unabbiukum bi akbar al-kaba'ir? Qulna bala ya rasul Allah. Mtume alayhi salatu wassalam awaambia masahaba zake, ala unabbiukum bi akbari al-kaba'ir, je, nisikupasheni habari juu ya dhambi kubwa kuliko dhambi lingine? Wakasema bala ya Rasulullah, tueleze. Qala al-ishraku billah wa uququl walidain, dhambi la kwanza kabisa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na dhambi la pili ni kuwaasi wazazi wawili. Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala lamma dhakara al-ihsan ila al-walidain lam yuqayyid wa lam yukhassis kama sami'tum fi tilkum al-ayat وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا وبالوالدين إحسانا. Mola wetu Azza wa Jalla alipotuamrisha na kutusisitiza kuwafanyia wema wazazi wawili, hakuhusisha huu wema ya kwamba ni wema wa aina gani, bali aliamim na akaachilia wazi kwa kusema moja kwa moja wa bilwalidaini ihsana. Limadha ma'ashara almuslimin? Qala alulama liyatanawala kullu birrin wa ihsan qawliyin au amaliyin. Siri ni kwamba ibadallah, wanasema maulama, liyatanawala kullu birrin wa kullu ihsanin qawliyin au amaliyin, ili iingie ndani yake hii wa bilwalidaini ihsana, kila aina ya wema, wema wa maneno, wema wa vitendo. Ibadallah, walihadha ma qayyada rabbuna jalla wa ala qala wa bilwalidaini ihsana. Ayuha nnasu ibadallah, na ndio maana Mola wetu na mtume wetu alayhi salatu wassalam akajaalia huyu mzazi awe ni kipaumbele, awe ni mtu wa kwanza wa kufanyiwa wema, wema wa maneno, wema wa matendo, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjaalia ndiye rafiki wa kwanza anayetakaniwa mwanadamu kumjaalia huyu mzazi. Naam ibadallah, fa fi sahih min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu wa ardah qala anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faqala ayu an-nas ahaqqu bi suhbati ya rasul Allah, nani katika wanadamu ewe mtume wa Allah ambaye ana haki zaidi kwangu mimi kusuhubiana naye? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala ummuk.
Qala thumma man? Qala ummuk. Qala thumma man? Qala abuk. Ayuha an-nas ibadallah, tazama namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewajaalia hawa wazazi wawili, hususan mzazi wa kike, namna gani mwanadamu anatakaniwa awafanyie wema, namna gani anatakaniwa huyu mwanadamu awafanyie husnul muamala, na namna gani anavyotakaniwa wanadamu awe karibu na hawa wazazi wake wawili. Sahaba muuliza Mtume alayhi salatu wassalam, nani ambaye kwamba ana haki zaidi juu yangu kuwa karibu na yeye na kusuhubiana naye? Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia ummuk mara tatu, mamako, thumma abuk. Naam, ayuha an-nas ibadallah, wa ma'a al-asaf ash-shadid وانظروا إلى حال شبابنا، وانظروا إلى حال بناتنا تجاه هذا الحق العظيم الذي أمره الله سبحانه وتعالى عباده. Namna gani hali iliyo kwa mashababu, bali kwa mabanat wa zama zetu hizi, maa al-asaf ash-shadid, wallahu al-musta'an, juu ya hii haki ya wazazi wetu wawili. Ibadallah, ni mambo ya kusikitisha. Naam, angalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam au Mola wetu azza wa jalla, namna gani katika zile aya tano alivyooanisha na kuiweka sambamba hii haki ya wazazi wawili pamoja na haki yake maashara muslimin. Isitoshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru ibadahu, anawaamrisha waja wake wawafanyie wema wazazi wao wawili, hata kama ni makafiri, kuffar, hata kama ni makafiri. Isitoshe, hawa wazazi wawili makafiri wanamlingania huyu kijana amshirikishe Allah. Hum kuffar, ni makafiri. Na isitoshe ibadallah, wanamlingania huyu kijana amshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala fi hadha al-hal ya'muru hadha al-'abd wa hadha al-ibn wa hadhihi al-bint an yu'amila al-walidayn bihusni al-mu'amala. Amewaamrisha hawa watoto wawafanyie wazazi wao wema hata kama ni makafiri. Wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma, achana naye, usimtii. Limadha? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe yoyote atakayekuwa hata kama ni mzazi katika hali ya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in jahadak ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Thumma madha qala wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini katika hii dunia wafanyie wema wazazi wako wawili. Qultu ma alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nas ibadallah, yata'akkadu alayna hadha al-haqq al-'azim, ala wa huwa haqqu al-walidayn wa birru al-walidayn wa husnu al-mu'amala ma'a al-walidayn hina yakburan. Inazidi kukokotezwa hii haki ibadallah, haki ya kuwafanyia wema wazazi wawili na kuishi na wao kwa wema, hususan wanapokuwa ni watu wazima. Ibadallah, Wanapokuwa ni watu wazima, ibadallah, wanapokuwa ni madhaifu, hawajiwezi, yataakadu alaina hadha alhaq alazim, haki ambayo kwamba wengi wameghafilika au wanajighafilisha juu ya hii haki, ibadallah. Na kama mlivyosikia, mzazi akiwa ni kafir mushrikun billah, isitoshe iwa kuamrisha wewe na kukulingania umshirikishe Allah, Mola wako anakwambia mfanyie wema huyu mzazi. Fakaifa bil abawain alladhaini hum muslimain abidain salihain, vipi wazazi ambao kwamba ni Waislamu, wazazi ambao kwamba ni wema, wazazi ambao kwamba wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. La shakka anna fi hadhihi alhal hadha alhaq yataakkad ayyama taakkud, bila shaka katika hii hali na hii haki inazidi kukokotezwa. Kwa hiyo wanapokuwa ni watu wazima, ibadallah, Mola wetu subhanahu wa ta'ala anatuambia waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Naam ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala asema, na pindi watakapokuwa ni watu wazima, mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uff. Katika lugha yetu ya leo, usimwambie mzazi wako a, wala tanharhuma, wala usiwakemee wazazi wako, waqul lahuma qawlan karima, bali waambie hawa wazazi wawili walioteseka kwa ajili yako wewe, ambao leo wajiona hii umefika, waambie hawa wazazi wawili qawlan karima, maneno mazuri, maneno matamu, ibadallah. Naam, bali na uwaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aina ash-shabab min hadha al-haqq al-'azim? Wako wapi leo vijana wa leo waliomiliki mali, waliomiliki izza, waliomiliki manzila, kana kwamba haya yote walioyapata ni kwa ajili ya uwerevu na akili zao na nguvu zao? La, humul walidani ibadallah, baada ya Allah jalla wa ala ni hawa wazazi wetu wawili, maashara al-ahibba. Maulama rahimahumullah rahmatan wasi'a wanatuelezea na kutupatia sisi miongozo na asbab, sababu ambazo kwamba zitatuwepesishia sisi na kutujaalia sisi tuondoke katika hii ghafla, tuwafanyie wema wazazi wetu ibadallah. Tutataja sababu mbili peke yake. Asababu alawwal ibadallah, sababu ya kwanza itakayompelekea mwanadamu akumbuke hii haki, haki ya wazazi wawili ibadallah. Qalu an yatadhakkara hadha al-insan wa hadha ash-shab al-jamil as-sabiq wal-ihsan al-mutawasil, akumbuke huyu mwanadamu wema uliotangulia wa kubebwa na mamake miezi 9 tumboni, naam, mpaka kuzaliwa na kunyonyeshwa miaka 2 mpaka kuachishwa na kulelewa ibadallah. Kadhalika mzazi wake kumsomesha na kwenda mbio ili kumlisha yule kijana. Al-ihsan as-sabiq, wema uliotangulia. Wa hakadha al-jamil, na kadhalika ule wema al-mutawasil unaoendelea ibadallah mpaka katika hii dakika ya leo, maashara almuslimin. Hii sababu akiiweka huyu mwanadamu, bila shaka itamjaalia yeye kuwa ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili.
Kumbuka wema uliotangulia wa kubebwa miezi 9 tumboni, naam, mpaka kuzaliwa na kunyonyeshwa na kuachishwa ni miaka 2 na kulelewa. Kadhalika mzazi wako kukusomesha elimu ya dini na elimu ya dunia. Bali sitoshe, huu wema unaoendelea, kama unamiliki mali, kama unamiliki chochote ambacho kwamba kinakufurahisha wewe katika hii dunia, baada fadlillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ni juhudi ya wazazi wako wawili. Naam ibadallah, wal amru thani wasababu thani, jambo la pili na sababu ya pili ambayo tutamalizia nayo biidhnillah, wa huwa sababun adhim, an yatadhakkara hadha ash-shab, akumbuke huyu kijana ambaye kwamba anajifanya hamnazo juu ya haki ya wazazi wake wawili. An yatadhakkar almawqif baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, akumbuke kisimamo na mawqif mbele ya Mola wake jalla wa ala, mawqif ambayo kwamba hakutakuwa na yoyote mbele ya Mola wake isipokuwa Allah jalla wa ala, akimuuliza juu ya hii haki nzito aliyoiweka Allah katika shingo yake, uliwafanyia wema gani wazazi wako wawili? Fala budda an yatadhakkara hadha al-abd, ishi utakavyoishi, watukane wazazi wako utakavyowatukana, wakemee wazazi wako utakavyowakemea, lakini kumbuka, la budda an taqifa baina yaday Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utasimamishwa na Mola wako jalla wa ala, uulizwe juu ya hii haki ya wazazi wako wawili. Naam ibadallah, na hizi sababu mbili Allah jalla wa ala amezitaja katika sura Luqman, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Naam, marejeo ni kwa Allah jalla wa ala. Kila mmoja wetu ataulizwa na Mola wake juu ya kila haki aliyoitundika Allah katika shingo yake. Na kadhalika Allah jalla wa ala anasema anishkurli waliwalidayka, washukuru wazazi wako kwa wema uliotangulia, na kadhalika ile ihsan inayoendelea kwa huyu mwanadamu. Ibadallah, akhiran walaysa biakhir, yaqulu ulamauna rahimahumullah, wa huwa ibaratun an tanbih, la budda an yatadhakkar wa an yatanabbah المسلم أن هذا الحق العظيم لا ينتهي بموت الآباء. Hii haki ibadallah haiishi wala haimaliziki kwa kufa wazazi wetu wawili. Ibadallah, wako baadhi ya Waislamu wanaodhania ya kwamba wema wa kufanyiwa wazazi wetu wawili ni pale wanapokuwa hai. Atamlingania mzazi wake amfanyie wema, wema wa maneno, wema wa vitendo, lakini anapofariki yule mzazi na ule wema kadhalika umefariki. La ibadallah, bal wanasema maulama, wema unazidi kuendelea na unatakaniwa uzidi na kuzidi na kuzidi wanapokufa hawa wazazi wetu. Ibadallah, naam, bilistighfari lahuma wa bisuali llah azza wa jalla an yarhamahuma wa an yaghfira lahuma wa an yudkhilahuma aljanna. Maashara almuslimin, anatakaniwa mwanadamu azidi kuwafanyia wema wazazi wake pindi wanapokufa, kwa kuwaombea msamaha, kwa kuwatolea sadaqa, kwa kumuomba Allah awarehemu, awakunjulie katika kaburi lao, na kadhalika ibadallah awaingize peponi. Naam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu wa arda, qala idha mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath, anapokufa mwanadamu matendo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Wa minha, na miongoni mwa haya mambo matatu ambayo kwamba hayakatiki ibadallah, qal au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye kwamba ni mwenye kuwaombea wazazi wake.
Kuwaombea msamaha, kuwaombea maghfira, kuwaombea rahma wazazi wake wawili. Ibadallah, as'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhin yastami'una alqawla thumma yattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم، اللهم افسح لهم في قبورهم يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.